Poleni sana. Kama tungelikuwa kwa matanga ningeliwaita nyinyi ni washenzi sana. Mimi nitakuwa kwa ufupi sana. Kwa ajili huyu mama amelala, ni mama wa umri wangu. Kwa hivyo kwa nyinyi nyote hapa nikiongea mnyamaze sana. Huyu mama anapata mzee wake mwaka wa 68. 68 nilikuwa nimeshapata mshahara kwa kuandikwa kazi ya serikali kwa mwaka mmoja na nimetoka shule. Mwaka wa 70 alishinda na miaka 2 tu kwa kuenda mbele, mimi pia napata mke. Sasa tofauti kubwa ni ya kwamba wamama wanafanya kazi sana. Angelikuwa bado yuko kama mi, lakini alifanya kazi ya kutafuta chakula ya watoto, kuwasomesha, kuhakikisha utulivu kwenye familia. Kazi nyingi ni lazima tuwaheshimu mama zetu. Mimi mkiniona hivi bado niko sana. Naona tunamsindikiza mama, na mimi hivi sasa niko na mtoto mdogo wa mwaka mmoja, na mama ni rika yangu. Si mnaona hiyo? Na bado ninaendelea. Mimi naleta rambirambi zangu za familia na constituency yangu kubwa ya wafanyikazi kwa familia ya Baya, ambayo pia mama alituletea mtoto, alitupatia mtoto ambaye ni mbunge wangu Owen Baya. Mimi niko hapa na miaka 6 sasa, na nataka kuambia wabunge wamekuja hapa na wageni wengine, Owen hana shida ya kisiasa yeyote. Kweli ama uongo? Yeye ni kijana mwenye hekima, kijana ambaye alinikaribisha hapa kama mzee wake, kama babake, na akajua mimi napenda rumba. Mwaka ule mwingine uliopita alikuwa mgeni wangu wa kufungua mwaka mpya, kila mwaka mpya kufungulia hapa Kilifi na wasanii kutoka kule Kongo. Mwaka jana peke yake hatungeliweza mheshimiwa, kwa ajili tulikuwa tumempoteza Mheshimiwa Jirongo kule Western Kenya. Mimi nataka kuambia hivi, nilipata kifo cha mama nikiwa kule Ulaya. Niliambiwa na kijana wa hapa, kijana rafiki yangu Mlewa, ndiye aliniambia mbunge wako amepoteza mama. Immediately nikachukua simu nikampigia na nikamuuliza tunasindikiza mama lini? Akaniambia Jumatatu. Nikasema nitajaribu sana, nitakuwa na wewe. Nilifika Nairobi, sikuketi, sikuenda kwangu, nikaconnect na ndege direct mpaka Kilifi. Kwa hekima ya familia hii, kwa hekima ya mheshimiwa, kwa hekima pia ya governor wa hapa, kwa hekima ya viongozi wa Kilifi. Ken Chonga ni mwenyekiti wangu wa kamati ya leba kule bunge, na wote hao wabunge wa kina governor wa Abdulswamad, mtoto wa Sharifu, babake ndio tulifanya na yeye siasa. Baba yake ndiye alinikabidhi akiwa na baba ya Musalia Mudavadi cheti changu cha wanakanu wa miaka ya milele ya life. Unasikia? Na kwa ufupi mimi nataka kwenda chini, kuketi chini. Mimi ndio mzee hapa kwa nyinyi wote. Na wacha niwashauri. Tuse ulifanya kazi mzuri.
Hapa Kenya sasa hivi hatuna upinzani. Kuna wanasiasa waliofeli ama walioshindwa na wakahaba hate. Hate is different from politics. Ndio kitu iko hapa. Nilishangaa sana juzi serikali inawapata wale watu wanataka kuleta ulaghai upande wa mafuta, wanawekwa ndani na ni wakubwa wote, na kila siku nyinyi mnasema mnataka big fish ashikwe. Nikafikiria upinzani tungelikuwa na responsible opposition would have supported His Excellency the President. Shenzi sana hiyo opposition tuko nayo. Furaha yangu ni hii, furaha yangu ni hii. ODM na vyama vingine vyote vimekubali kufanya kazi na rais. Na mimi nataka kuambia kwa ukweli, mimi ndio nilitembea na Raila Amolo Odinga na alikuwa shemeji yangu. Na yeye peke yake ndiye alikuwa opposition Kenya, ndiye alikuwa anajua siasa ya opposition. Mimi nakubaliwa, wacha niseme mimi ni mzee. Kenya hamuna opposition sasa. Saa 4 mimi nawaambia na uweke kwa kalamu yako. Siku ile ya uchaguzi mwaka unaokuja, Rais William Samoei Ruto atakuwa amechukua kiti. Na usichelewe na usiseme hukunisikiza kama mzee wenu. Tunataka utulivu kwa nchi hii. Hakuna amani kule si Iran na hizo nchi zote za Kuba kule kwa Gulf. Vita ni mbaya. Msikubali fujo nyinyi. Wale watu wa hate wanatafuta fujo. Namaliza nikienda kuketi. President staafu, mtoto wa rafiki yangu hayati Mzee Jomo Kenyatta, nilifanya na yeye kazi, fanya na babake kazi mimi, fanya na President Moi, fanya na President Kibaki, na hata huyo kijana nikafanya na yeye kazi nikimshauri kwa upande wa vyama vya wafanyikazi. Mtu amwambie asaidie mwenzake. Yeye angelikuwa president kama hakukuwa William. Namjua sana, asikudanganya atakufanya president kwa ajili yeye ni mvivu sana. Rafiki yangu namjua. Sisi kwa Azimio hakutufanyia hata mkutano mmoja wa kusimama kusema kura iende kwa Raila Amolo Odinga. Namaliza nikiketi chini. Ndugu zangu, mnisikize, tuweke amani nchi. Tuna good speakers both in the Senate and in Parliament. Moses ni kati ya viongozi wetu, nikiwa mzee wa kutoka huko magharibi ambaye anaheshimika. Speaker King ni wakili anaheshimiwa, na msaidie nchi. Sisi tuko nyuma na tuna watu, sio nyuma tu bure, tuko na watu sisi. Sisi tuna watu sisi. Sisi ndio tutasema sisi. Sisi ndio tutasema. Kama hutatusikiza wewe mshanzi sana. Pole sana.